Katika kuhakikisha manispaa ya Songea inaboresha miundombinu yake, sasa ujenzi wa soko la kisasa unaenda kufanyika katika masoko mawili Manzese A na Manzese B, ambapo tayari ujenzi umeanza kufanyika na tukishuhudia wafanyabiashara wa masoko hayo wakianza kuhama ili kupisha ujenzi huo. Na huyu hapa ni Ismaili Aziz, diwani wa kata Misufini, sehemu ambayo soko hilo linajengwa, na anaelezea zoezi linavyoendelea.
Mpaka sasa hizi kama mnavyoona ule mradi wa World Bank ndio utekelezaji wake umeanza. Ni mradi wa masoko mawili pamoja na gharama zake kata yetu ya Misufini. Nashukuru Mungu kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 tayari jambo hili la utekelezaji limeanza. Kwa nitoe tu kwanza nitoe shukrani kwa wale ambao wamepokea mradi, wakazi wangu wa kata ya Misufini kwa mikono miwili na wamebariki utekelezaji uendelee. La pili, kwa wafanyabiashara ambao wametambua nini maana ya maendeleo ndani ya kata ya Misufini. Tatu, niseme tu bila kwenda kufanya biashara, tuombe Mungu biashara zao ziende vizuri. Mapokeo ya wafanyabiashara kwa upande wa soko la Manzese A ni mazuri. Manzese B ni baadhi ya watu wanaodanganya wafanyabiashara. Wanaamini kuwa soko litajengwa, wengine wanasema panajengwa garden, wengine zahanati, lakini ukweli tunaujua sisi. Kwa mfano mimi diwani naujua ukweli wote. Na ninachowaambia, napenda niwaaminishe wanakazi wa kata ya Misufini pamoja na wafanyabiashara wote wa Manzese A na Manzese B, wanajengwa masoko mawili. Na hatuwezi kupinga huu mradi, lazima mradi utekelezwe.
Ujenzi wa masoko mawili Manzese A na Manzese B ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Comrade Amili Mkalipa, katibu wa Chama cha Mapinduzi manispaa ya Songea, amesema malengo ya Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha mitaji ya wafanyabiashara inailinda na inakuwa. Hivyo ameipongeza serikali kwa kujenga soko la kisasa ambayo itamfanya mfanyabiashara kufanya biashara katika sehemu ambayo ina ubora wa kutosha.
Sisi kama chama juu ya ujenzi wa masoko pacha A na B ya Manzese A na B kata ya Misufini, kwanza tunaipongeza serikali kwa kufanya jitihada ya ujenzi wa soko hili la kisasa ambalo litakuwa linaunganishwa juu. Hii ni hatua kubwa sana kwa sababu lengo la Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha mitaji ya wafanyabiashara aidha wa sokoni, machinga na wengine tunailinda na inakuwa. Kwa kutengeneza soko lile la kisasa, patakuwa na miundombinu ya kisasa, ubora wa upatikanaji wa huduma, sehemu network ya maji ya kuoshea mboga mboga na matunda na vitu vingi ambavyo vitakuwepo pale. Kwa kweli tunaipongeza serikali.
Uboreshaji wa miundombinu ya manispaa ya Songea unaendelea, sio kwa kujenga tu soko pamoja na barabara zinazozunguka mji wa Songea, lakini pia kuna ujenzi wa jengo la ofisi za kisasa za manispaa ya Songea, kwa kuwa jengo linalotumika sasa ni jengo la zamani na halikidhi hali ya sasa. Na huyu hapa ni Michael Mbano, mstahiki meya manispaa ya Songea.
Jengo hili la halmashauri ni jengo sasa hivi halikidhi mahitaji ya halmashauri. Ukienda katika maofisi watumishi wengi wamebanana. Na watumishi wengine wanakosa mpaka meza. Watumishi wengine wanashare meza kwamba lazima mmoja amalize kazi alafu mwingine anaingia kazini. Kwa hiyo kwenye utendaji kazi imeleta usumbufu. Na utakumbuka kwamba ofisi hizi za halmashauri zilijengwa kwa ajili ya matumizi ya mji mdogo, sio matumizi ya halmashauri ya mji wala halmashauri ya manispaa. Kwa hiyo unakuta kwamba baada ya kutanuka kazi za manispaa, shughuli hizo haziwezi tena kuendelea hapo. Baraza lilifanya maamuzi, na katika bajeti hii ambayo inaanza leo tumetenga fedha za mwanzo za kuanza ujenzi wa ofisi. Na nataka nishukuru sisi tulikuwa na muda wote tulikuwa tunahangaika eneo la kujenga ofisi, lakini nimshukuru katibu tawala wa mkoa ametoa maelekezo, lile eneo ambalo lilikuwa nane nane ndio tunaenda kulitumia kwa ajili ya majengo mbalimbali ya serikali. Kwa majengo mbalimbali ya serikali ikiwemo jengo letu sisi la halmashauri linaenda kujengwa pale. Lakini hata wa ofisi zingine za serikali ngazi yoyote ile, hata wenzetu tuna dalili, tuna vyombo mbalimbali ambavyo vitajenga, wote nao watakwenda kujenga katika lile eneo. Haya ndio maelekezo ambayo tumepewa. Kwa hiyo nichukue fursa hii kumshukuru sana mkuu wa mkoa na katibu tawala wa mkoa kwa kutoa maamuzi ya kuacha lile eneo la nane nane liwe eneo la mji wa kiserikali kama ilivyo Ihumwa Dodoma.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Newton Ndenda na hii Toka Zamani TV.